Kenya inakabiliwa na hatari ya kukumbwa na uhaba mkubwa wa maji katika muda wa miongo 2 ijayo kutokana na mabadiliko ya hali ya anga na kiangazi cha muda mrefu. Mkurugenzi mkuu wa halmashauri ya ustawi wa mito Tana na Athi TARDA, Liban Roba, alisema kuwa mto Tana ambao ndio mkubwa zaidi nchini tayari unaonyesha dalili za kupungua kwa kiwango cha maji kutokana na mabadiliko ya hali ya anga na shughuli za kibinadamu zinazoharibu chemichemi za maji.
Bwawa la Masinga katika kaunti ya Machakos ni mojawapo wa vituo 7 vya uzalishaji kawi itokanayo na maji ambayo huzalisha megawati 40 za kawi. Huwa linategemea mto Tana kuzalisha kawi hiyo inayowasilishwa kwenye kituo cha kawi cha Kamburu ili kusambazwa jijini Nairobi. Hata hivyo, mabadiliko ya hali ya anga yanaathiri mto huo mkubwa zaidi nchini, swala ambalo mkurugenzi mkuu wa halmashauri ya ustawi wa mito Tana na Athi, Liban Roba, anasema huenda likaathiri rasilimali za maji nchini.
As a country, this is the largest river we have. And when you see the water level drop in this river, it tells you what the water level in other places are. This, of course, is a direct impact of climate change. So unless we move with speed, you're aware that globally there will be water stress probably in the next 15, 20 years. Kenya is not an island, we are part of this. So unless we put in place mechanisms, of which we are starting that conversation in partnership with communities, in partnership with other government agencies, in partnership.
Roba amesema kuwa iwapo hatua hazitachukuliwa kushughulikia athari za mabadiliko ya hali ya anga na kuhifadhi chemichemi za maji kutokana na shughuli za kibinadamu zikiwemo ukataji misitu, rasilimali za maji zitapungua pakubwa.
So we are adopting more or less a one government approach in terms of addressing some of these challenges, both from our end and engagement of the communities and understanding, and also in terms of funding of certain elements that have to do with reforestation and catchment conservation, both upstream and as well as within the buffer zones.
Tayari TARDA na shirika la Better Globe Forestry zimeshirikiana kupanda miti katika juhudi za kuhifadhi mazingira. Kelvin Kienja ambaye ni naibu meneja wa mipango TARDA amesema kuwa uchafuzi ni changamoto kubwa katika matumizi ya rasilimali za maji nchini, akisema kuwa uchimbaji visima sio suluhu kwa uhaba wa maji nchini.
In the next 10 to 30 years, or 15 years probably, Kenya might experience extreme water scarcity as a result of instituting measures that are not sustainable. Drilling boreholes is not sustainable because we have water shortage as a result of pollution. The thing to do would be probably deal with the pollution aspect of it, free up that water that is already flowing, deal with catchment management. Let's have the aquifers being recharged. And then now, if there's still more water demand, then now we can explore those other options.